Kila mwaka duniani tunaadhimisha kwa kuwakumbuka wahanga wa ajali za barabarani, na hii hufanyika Jumapili ya tatu ya mwezi wa Novemba, na kwa mwaka huu maadhimisho hayo yanafanyika leo hii tarehe 17 Novemba 2019, na kauli mbiu yetu ya leo ni kama unaona, life is not a car park. Ndugu washiriki, suala la usalama barabarani licha ya kutopewa uzito mkubwa miongoni mwa watu, bado ni eneo linalogharimu maisha ya watu, linasababisha ulemavu na hata kudidimiza uchumi wetu. Kwa mfano, kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani WHO, watu takriban 1,350,000 hufariki kila mwaka kutokana na ajali za barabarani za gari. Pia kwa mujibu wa shirika hilo la afya, ajali za barabarani hugharimu nchi husika karibia 3% ya kipato cha taifa, na hii inaathiri uchumi wa nchi husika. Asilimia 93 ya ajali hizo hutokea katika nchi za kipato cha chini na cha kati ikiwemo Tanzania. Katika kuadhimisha siku hii, Chama cha Wanawake Wanasheria Tanzania TAWLA, kwa kushirikiana na taasisi zingine zinazounda mtandao wa asasi zisizo za kiserikali zinazoshawishi maboresho ya sheria ya usalama barabarani, zilionelea ni vema kuadhimisha siku hii ya leo kwa kuwasha mishumaa kama ishara ya kuwakumbuka wahanga wa ajali barabarani. Kupitia maadhimisho haya, tunapenda kutoa wito kwa serikali ili kuweza kuboresha sheria ya usalama barabarani ya sura 168 yenye marejeo ya mwaka 2002, ambayo kwa msingi bado ina mapungufu kadha wa kadha, ambapo yasipozingatiwa huweza kusababisha ajali au kuleta madhara makubwa pale ajali inapotokea. Penda pia kutoa wito kwa wananchi kuweza kuzingatia matumizi sahihi ya barabarani, zikiwemo alama za barabarani pamoja na kuzingatia sheria na sera zilizopo ili kuepuka ajali ambazo madhara yake ni makubwa.